Ni mimi peke yangu kwenye biashara yangu, sisapotiwi na ndugu zangu, marafiki zangu, watu wangu wa karibu? Ni mimi peke yangu au kuna watu pia wanapitia hii hali? Maana unajikuta una biashara yako, aidha unauza vipodozi, unauza pochi, unauza nguo, unauza viatu, unauza nywele, unauza chakula, unategemea utakuja kusapotiwa na watu wa karibu. Zingatia neno karibu, au utakuja utaungishwa na ndugu yako wa damu. Lakini unakuta ile biashara unauza wewe, yule yule mtu wako anaenda kuulizia kwa mtu mwingine, tena yule mtu mwingine yeye kazidisha kidogo, wewe iko chini kidogo. Shingapi? Unakuta comment yake ana comment kule shingapi? Wewe hajawahi kukuuliza hata siku moja, na status zako ana view tu. Hajawahi kukuuliza kitu fulani shingapi wala nini. Shingapi, akiambiwa shingapi anaenda ananunua, unamkuta kavaa. Unamkuta anaenda kusupport watu wengine huko kwenye vyakula, anaenda anapiga huko picha, anakula, anafanya hivi. Unamkuta yani ananunua vitu kwa watu wengine, anaenda kuwaungisha nywele. Ni wewe unauza feki au ni kitu gani? Yaani kwa nini hivi watu wetu wa karibu ndio watu ambao wanatudidimiza na ndio ambao wanatuangusha, hawapendi sisi tupate, ni wachoyo, wana roho mbaya au wanakuwa na shida gani labda tujue. Alafu hao watu wa karibu sisi tunawasapoti vya kutosha. Kumbuka sisi tunawasapoti, lakini wao hawajawahi kutusapoti. Mimi nashangaa mwenzenu, ndio maana mnaniona nimepunguza idadi ya watu. Usione uoni status zangu kwa sababu sitaki unichore. Nimepunguza idadi ya watu kuliko kawaida, na bado kuna wengine nawaangalia na nitawapunguza. Kuanzia sasa hivi mimi mashoga zangu, ma BFF zangu, ndugu zangu, wateja zangu, yani wanaotoa pesa zao kwa roho moja, wananithamini, hawataki nidhalilike, wanakuja wananiungisha. Wateja zangu ndo marafiki zangu. Sasa nyinyi wengine endeleeni tu, endeleeni tu tuchorane. Yaani nichore nikuchore tuchorane, nimemaliza. Tutacheka hapa sio huku. Nimemaliza.